Taarifa ambayo imetoka leo kuhusiana na kifo cha ndugu yetu Mandojo ni kwamba mlinzi wa kanisa ameshikiliwa tayari. Jeshi la polisi mkoani Dodoma linamshikilia Raphael Kenneth mwenye umri wa miaka 26, mlinzi wa kanisa Katoliki parokia ya Watakatifu Wote na mkazi wa Nzunguni B, kwa mahojiano kuhusiana na tukio la kifo cha mwanamuziki Joseph Francis ambaye tunamfahamu kama Mandojo mwenye umri wa miaka 46, aliyefariki wakati anapatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Na ukisikiliza maelezo ya kaimu kamanda wa polisi Anania Amo, anasema kwamba mwili umehifadhiwa, lakini pia sababu au ilikuwaje kuwaje mpaka jamaa akahisiwa ni mwizi na kupewa kipigo. Sikiliza story hii. Alikuwa amejificha kwenye banda la mbwa. Yaani kuna mabanda mawili ya mbwa. Kwa Mandojo yuko ndani ya banda ya mbwa moja.
Ya umbwa.
Kwa alipofika pale yeye, hapo ni mida ya saa 11 alfajiri. Watu wanajiandaa, wengine wanafika kwa ajili ya misa ya asubuhi ya kwanza. Kwa hiyo yule mlinzi kwenda kule akaona kuna mtu kwenye banda la mbwa. Ikabidi afungie mbwa wote kwenye banda moja. Alafu waanze kumshughulikia, aite na waumini ambao walikuwa wanaingia kanisani muda huo. Waje wamshughulikie mtu aliyekuwa kwenye banda la pili la.
La umbwa.
Chukua picha hiyo, nipe tafsiri yake. Yaani kwamba huyu mtu ni mwizi, si ndio? According to maelezo unahisi huyu mtu ni mwizi, lakini kajificha ndani ya banda la,
Ya umbwa.
alafu wewe ukaenda kuita watu, mkaja mkaanza kumfanyaje hatua.
Kumchukulia hatua. Kwanza kitu moya, kitendo ya yeye kuwa ndani wa banda ya umbwa,
Inamaanisha hakuwa sawa.
yani ilikuwa ni makosa. Kosea. Naingiaje kuingia mwenye, hata ingekuwa ni banda wa sungura, hata ingekuwa ni banda wa kitu gani.
Nisikize Petit, tuwe mfano. Mtu ambaye labda tuseme amekula vyombo, sehemu yoyote anaweza akazima, si ndio? Kama yeye alihisi ile ndo, kuna kitu kinaitwa ubinadamu na kutumia akili simple, si ndio? Mimi ukanikuta leo nimelala kwenye ile room ya walinzi pale getini, utanihisi mimi ni mwizi? Swali la kwanza litakuwa nini? Huyu ana shida gani, mbona kalala hapa, si ndio?
Aha, subiri kwanza. Ndio nilikuwa niko nakuya huko. Nikikukuta Kido umelala katika banda ile ya walinzi yetu pale, nitajiuliza tu kwamba Kido amepatwa na shida gani. Lakini Kido ni mtu wa mazingira wa hapa.
Sasa
Kido nimemkuta mule ndani. Niko nakuya.
bado na subiri, natamani upate concept yangu alafu nipate yako, kwa sababu ya kwako nahisi kama mimi itanikera.
Sitaki, subiri kwanza. Niko nakuelewa.
Subiri kwanza nimalize ya kwangu. Mfano, tuko eneo la kanisani, eneo ambalo watu wanakuja kusali na kuabudu na kujifunza maandiko, jinsi ya kuishi na watu, jinsi ya kupendana, jinsi ya kufanya nini.
Ni kweli, ni kweli.
You cannot do that. Huwezi. Swala la kwanza, ustaarabu ulikuwa ni kwamba kwa nini huyu mtu yuko hapa?
Aha.
Kama ni muda ambao tunakaribia misa, means kwamba hata kama ni padri, ni mchungaji, ni nani, wako macho tayari. Kwa nini msitumie busara kuuliza kwa nini huyu mtu yuko hapa? Na kama ni mkazi wa maeneo hayo, means kuna mtu anamfahamu.
Aha, sawa. Umeongea, nimekuelewa sana. Kazi ya mlinzi ni kulinda usalama ya mali, raia na mali wa eneo ya kitu gani?
Kwa nini alihitaji msaada?
Ya eneo husika ambayo ilifanye iko. Kanisa inakuwa iko na fence, banda sijui ya umbwa kitu gani inakuwa iko ndani. Sio, sitaki kusema kwamba Mandojo alikuwa ni mhalifu ama kitu gani, lakini kitendo ya yeye kutoka na kuingia ndani kujifungia mwenye banda ya umbwa, alijitengenezea yeye mazingira ya kufanyiwa tukio ama kutengeneza mazingira ya hatari.
No, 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 no.
Sikia nikwambie, kama if it's no, sikia.
I disagree with you, Petit. No.
Sikia, sikia, if it's no.
No.
Toka sasa hivi nenda hii nyumba upande wa pili hii hapa nje ya ofisi yetu.
Yaani mimi si, no, I don't have a problem with nyumba ya mtu, Petit.
Sikia, sikia.
I have a problem ni kanisani.
No, no, no.
It's supposed to be a safe place, man. Kama wangemkuta, hata wangemkuta amelala ndani ya kanisa, still bado kulitakiwa kutumike kitu kinaitwa busara na ubinadamu.
Mulinzi, sikia. Kazi ya mulinzi sio
Zungumza kwanza na huyu mtu. Kama huyu mlinzi kazi yake ni kulinda na kufanya nini, mbona aliweza kutoka kwenda kuita waumini waje wamsaidie kumpiga?
Aha.
Why? Kama kazi yake ilikuwa ni kulinda na nini, angemtoa nje.
Ndo sikia. Na ndio maana hata walinzi moya, sikia.
Kwa nini asiite viongozi waliokuwa hapo?
Nisikilize mama.
Ah, no man. Ah.
The Bantu, The Bantu.